Kuza Bwana wa majeshi, Simba wa Yuda, Mungu aliye mtakatifu wa Israeli, aliye Baba wa uzima. Natukumbusha kitabu cha Zaburi ya 23. Yeye ni Mungu, hakuna kama wewe, mtakatifu wa Israeli, aliyesema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika maraisho ya majani mabichi yeye hunilaza. Kwa maana yeye ni Mungu anayetuchunga kwa pembe iliyotukuka. Yeye ni Baba aliye wa chemchemi za uzima, aketie mahali pa juu pa siri, mahali pa uwepo wake. Kwa hiyo baba zetu wa imani wakina Daudi waliyasema haya kwa sababu wao waliuona mkono wa Mungu ndani ya maisha yao, ukawapigania kwa neema makubwa. Pale ndapo walipopata magumu, walinyenyekea, wakadumu kumpenda Mungu, kumuishi Mungu, wakatembea katika njia za Mungu, kwa maana walijua Mungu yeye ahadi zake, yeye ni mwaminifu, ahadi zake ni amina na kweli na uzima. Kwa maana ndio maana baba zetu walishinda, kwa sababu waliyaishi yale ya Mungu, wakatembea katika lile kusudi la Mungu, wakatimiza ule mpango thabiti wa Mungu aliyowaitia. Kwa hiyo ukisoma baba zetu wakina imani, wakina Yakobo, miaka 21 alifanya kazi kwa Labani, kazi ya uchunga kondoo, lakini yeye kama yeye alikuwa na future kwamba mimi kesho yangu itakuwa hivi, kwa sababu usidharau siku ya mambo madogo, kwa sababu wao alivyoanza kuifanya ile kazi, anasema aliifanya kwa uaminifu usiku na mchana. Anamwambia Labani mjomba wake, nimekuwa nikifanya kazi usiku na mchana, pale kondoo alipolaluliwa nilichukua sehemu ya mshahara wangu nikaweka kama fidia. Kwa hiyo uaminifu katika kazi yoyote Mungu alikufanya kwa uaminifu, utamwona Mungu akikupigania katikati ya mataifa na makabila. Kwa hiyo mwana wa Mungu, dumisha ushirika na Mungu. Pale ukidumisha ushirika na Mungu, anakwambia ukimwomba Mungu kwa sababu una haki ya Mungu ndani yake, Mungu atatenda sawa sawa na neno lake, kwa sababu baba zetu akina imani, akina Ibrahim, anasema aliishi maisha ya haki, ndio maana Mungu akambariki kwa sababu alikuwa na haki, aliyaishi maisha matakatifu ya haki, ya uaminifu. Kwa hiyo chochote kile alichokifanya kwa Mungu alikifanya kwa haki ya utukufu wa Mungu wa Abrahamu. Lakini yote hayo kwa sababu ndani yake alikuwa na maarifa ya kimungu ndani yake. Kwa maana sisi tunaangamia kwa sababu hatuna maarifa ya Mungu ndani yetu. Kwa hiyo wana wa Mungu, tudumishe kumpenda Mungu, tudumishe kutafuta maarifa ya kimungu ndani ya neno la Mungu, ndipo tutabarikiwa tuingiapo, tutokapo, tutaona mkono wa Mungu ukitupigania kwa utukufu na kwa heshima ya jina lake Bwana majeshi, Simba wa Yuda. Asante kwa maana Mungu wetu ni mwaminifu sana. Amen.